Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina anaitwa Mchungaji Michael wa huduma ya Mlima Moria Ministry. Namshukuru Mungu kwa kupata neema na kibali siku ya leo kuweza kusimama mbele yako mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Gidion Online TV. Lakini kabla ya kuendelea, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi kiongozi ambaye ni mtumishi Gideon, ambaye ndio anatuwezesha kuweza kusimama kueneza huduma hii ya neno la Mungu katika chaneli ya Gidion Online TV. Mungu ambariki, azidi kumtia nguvu. Basi siku ya leo tunaenda kuliangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile mstari wa kwa Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Lakini somo letu leo tunajifunza juu ya nguvu ya maombi na maombezi. Nguvu ya maombi na maombezi itakutoa kwenye vifungo vya kiroho. Lakini tuangalie kwamba vifungo vya kiroho ni vifungo vya namna gani. Yawezekana kwenye hali yako ya kawaida ya kimwili unajiona uko huru, unatembea, hujafungwa mikono wala miguu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukawa umefungwa, hauwezi kufanya lolote, huwezi kupata mafanikio, huwezi kupiga hatua kimaisha. Kwa hivyo ndivyo vifungo vya kiroho na zaidi ya hapo. Basi ili uweze kutoka kwenye hivyo vifungo ni lazima uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kuhudhuria ibada, uwe karibu na Mungu, kwa sababu Biblia inasema vita si vyetu, bali vita ni vya Mungu. Basi moja kwa moja tukaangalie somo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia kwa Matendo ya Mitume 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakimlinda gerezani, katika gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Gidion Online TV, hapa tunaona kwamba Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwanza tunaangalia majira yale yale, ambapo ni majira ambayo adui shetani anayapanga kwenye maisha ya mtu, kwenye familia yako. Majira ambayo utaona kwamba alifariki baba mwaka huo huo, mwezi huo huo, alafu baada ya muda mama naye akafariki Mwaka huo huo, mwezi huo huo, akafuata na ndugu mwingine. Au kuna aliyekufa kwa ajali, lakini baadaye tena akaja mwingine kipindi hicho hicho naye akafa kwa ajali. Kwa moja kwa moja unaona kwamba shetani anatumia nyakati na majira yale yale. Lakini utakapoweza kusimama vizuri kwenda kwenye maombi, ni kwamba hizo nyakati na majira Mungu anaziharibu katika jina la Yesu. Ukiangalia mstari wa pili, Biblia inasema akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Hapa unaona kwamba nyakati zile zile alizomkamata Yakobo ndugu yake Yohana, amemkamata na Petro naye katika nyakati hizo hizo, ili kwamba aweze kumwangamiza. Hapa tunaona Petro amewekwa gerezani, lakini hapo utaangalia kwamba amefungwa, amewekewa walinzi mbele yake na nyuma yake, askari wanne wanne kwenye malango manne. Ni kwamba hapa tunaona kwamba jinsi ambavyo adui anapokukamata usipohudhuria kwenye maombi au usipokuwa mwombaji, anavyoweza kukudhibiti. Lakini zaidi tunaona kwamba Petro alikuwa amefungwa na minyororo miguu na mikono. Ni kwa sababu adui anajua kabisa huyu ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu anayeliitia jina la Mungu, ni mtu anayeliitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo walivyoweza kumdhibiti wakijua kwamba atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba Petro ametupwa gerezani, lakini pale alipo anajua kabisa kwamba ndugu yake ameuawa, Yakobo ameuawa tena kwa upanga, na aliyemuua ni Herode. Petro amekaa anasubiri kwamba kesho usiku huo huo apate kutolewa na akapate kuuawa. Lakini Biblia inasema kwamba kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Maombi ya kanisa, Mungu aliligusa kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Juhudi ya maombi. Hapa unaona kwamba baada ya kanisa kuomba kwa juhudi, kwa bidii, kwa nguvu, kwa imani, tunaona kwamba Mungu anamtuma malaika katika gereza au magereza ambayo Petro amewekwa na alikuwa hana msaada. Lakini malaika anaingia ndani ya gereza kwa sababu amesukumwa na maombi. Mungu amemwagiza malaika. Kwa hiyo utaona kwamba malaika ameingia ndani ya gereza, anamwambia Petro. Ghafla tu Petro anaona nuru, ghafla anasikia malaika akimwambia, alipomgusa tu bavuni, minyororo ikakatika kwa kupitia ile nguvu ya maombi ambayo kanisa liliomba kwa ajili yake. Minyororo ilipokatika, akamwambia, vaa nguo zako, vaa viatu vyako, unifuate. Lakini Petro anashangaa, hapa kuna walinzi, walinzi wanaonilinda, minyororo imekatika. Lakini anaona kwamba inawezekanaje? Maana Petro kwa namna moja au nyingine alikuwa ameshakata tamaa. Aliona kwamba ndugu yangu ameshauawa, mimi haiwezekani tena. Lakini kwa nguvu ya maombi inawezekana. Kwa hiyo tunaona kwamba Petro, malaika amemwambia amfuate, akatoka nje akamfuata. Lakini kwa nguvu ya maombi utaona kwamba wakati wametoka kwenye lindo la kwanza, la pili, lindo la tatu na la nne, wakaelekea kwenye lango linalotoka kwenye hilo gereza, lango la chuma la mjini, lile lango likawafungukia wenyewe. Ukiendelea kusoma mpaka mstari ule wa 10. Kwa hiyo utaona kwamba lile lango halikufunguliwa na mtu yoyote. Lile lango kwa sababu ya maombi ambayo kanisa waliomba kwa juhudi na bidii liliwezesha Petro kuwekwa huru na malango yakafunguka. Kwa hiyo utakapokuwa unahudhuria kwenye maombi, utakapokuwa unaombewa na pia utakapokuwa unaomba, haijalishi kwamba ni vifungo vya namna gani ambavyo vimefunga maisha yako, utawekwa huru katika jina la Yesu. Kwa hiyo ewe mpenzi mtazamaji, yawezekana uko nyumbani, yawezekana uko sehemu yote ile, unasikia Umeshaenda hospitalini haujapona, umeenda kila mahali haujapona, umeenda kwa waganga haujapona, umekata tamaa, umerudi nyumbani. Mimi nataka nikwambie hivyo ni vifungo vya kiroho. Kwa hiyo ninakukaribisha uje kwenye maombi na maombezi, yaani utaomba lakini pia utaombewa, na utakapofika utamwona Mungu, utawekwa huru kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Usikae nyumbani, umetumia dawa zote imeshindikana. Njoo kwa Yesu Kristo, atakuweka huru. Ukaribie kwenye huduma ya Mlima Moria, huduma ya maombi na maombezi, ili ukapate kuwekwa huru, maana hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, bali yote yanawezekana. Petro aliwekwa huru, na wewe pia utawekwa huru. Lakini pia tuangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16, sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 25 na wa 26, Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Hapa tunaona huyu ni Paulo na Sila, na wao pia walikamatwa wakawekwa gerezani. Walipowekwa gerezani, ijapokuwa walikuwa wamefungwa, walikuwa wamefungwa na mikatale, walikuwa wamepigwa, lakini hawakunyamaza sauti zao, walizidi kumsifu Mungu, walizidi kumwimbia Mungu, kwa sababu nyimbo ni njia pia ya kumwomba Mungu. Walipoendelea kumsifu Mungu, ni kwamba ghafla likaja tetemeko, Mungu akaachilia tetemeko, misingi ya gereza ikatikisika. Hapa tunaona Paulo na Sila wakawekwa huru, vifungo vyao vikalegezwa. Kwa hiyo nakukaribisha usikae sehemu moja, karibu uje uwekwe huru na wewe pia, maana Yesu Kristo anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hata mimi unavyoniona ni kwamba si kwamba ndivyo nilivyo, ni kwamba kuna mahali Yesu alinitoa. Hata sisi tulikuwa tumefungwa na vifungo vya adui, lakini tulipompata Bwana Yesu vifungo vyote vikakatika, tukawekwa huru. Yalikuwa magonjwa yasiyopona, tukaponywa, tukawekwa huru kupitia jina la Yesu. Lakini baada ya hapo pia tukaona haipendezi, ni bora tuendelee kumtumikia Bwana Yesu ili adui shetani asije akashika tena maisha yetu, asije akatufunga tena. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa na vifungo mbalimbali, lakini nikawekwa huru. Ninakukaribisha hata wewe, pengine umekata tamaa, njoo kwa Yesu Kristo utawekwa huru. Basi napokwenda kumalizia somo la siku ya leo, nikukaribishe. Yawezekana uko mkoa mwingine, huduma yetu iko Moshi, Kilimanjaro, huduma ya maombi na maombezi kwa mtumishi Gideon. Kama unatokea Moshi mjini, ukipanda daladala au kosta za kuelekea Arusha, waambie wakushushe mashine. Kuna kituo kinaitwa Mashineni. Utakaposhuka pale, utarudi nyuma kidogo, utaona bango kubwa limeandikwa huduma ya maombi na maombezi kwa mtumishi Gideon. Ingia na hiyo njia moja kwa moja, utaelekezwa mpaka kwenye huduma. Lakini pia kama unatoka Arusha, unatoka Boma, shuka mashine, alafu mbele kidogo utaona hilo bango. Nikukaribishe kwenye huduma yetu. Mungu alibariki neno lake, Mungu akulinde, ni katika jina la Yesu, amen.